Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibana Mustafana Sayyidina Muhammad arsala bil huda wa dinil haqqa liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Amma baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, leo nimekuleteni somo adhimu, somo kubwa. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu ajalie taufiki tupate kheri kupitia ili somo katika mambo ya dunia na akhira, insha Allah taala. Sura ambayo nataka nikufundishe Suratul Allah au Suratul Ikhlas, sura ya utakaso, sura ya kuondosha mambo, sura ya utakaso. Sura hii inasomwa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalidi wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sura hii ni sura ya miujiza sana kupita sura zote ambazo zilizoshuka kwa mtume kwa ajili ya kumsaidia pindi walipokuwa na maradhi na mitihani tofauti tofauti. Lakini sura hii ndio inamuelekeza Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake, kuwa yeye ni mmoja, yeye mwenye kutakwa msaada, hakuzaa, hakuzaliwa na wala hana mfano wake. Lakini sura hii kwa idadi yake ni sura ya ajabu sana. Sura hii kwa idadi yake ni sura ya ajabu sana, lakini inshallah taala leo tutafundishana sura hii, tutafundishana kwa namna ambavyo tutapojaliwa inshallah. Nikusahe mpenzi mtazamaji wa vipindi vyangu, usisahau kama bado hujasubscribe TV hii, subscribe, usisahau kushare katika magrupu tofauti tofauti, vile vile comment yako, na kama bado hujajiunga katika grupu la WhatsApp utatuma neno niunge kwenda 0655955594. Popote ulipo unaweza ukanipata kupitia namba hizo. Walillahi alhamdu. Tuanze somo letu. Surati Ikhlasi ni sura ambayo inatumika katika sehemu nyingi sana, katika hitima, kwa warehemu watu. Lakini miongoni mwa miujiza yake mkubwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametokea katika hii sura hii ni kutaka kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu. Una shida, una maradhi, una mitihani, una makesi, una mambo mengine ambayo wale magumu kabisa. Inshallah Taala itangulize sura hii kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, amini usiamini utafanikiwa. Lakini sura hii kama unahitaji kufahamu elimu tofauti tofauti za kidunia na za akhera, za tibi, elimu zingine, kupitia hii ukisoma kwa idadi ambayo utakuja kuelekezana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia elimu nyingi zaidi katika njia ya ndoto ama uwezo wa kupata elimu tofauti tofauti pasina shaka yoyote ndani ya sura hii. Lakini wenye nuksi, wenye mikosi, wenye shida, madeni, basi biiznillahu taala ukitumia surati Ikhlasi kila kitu kwako utakiona kinaenda sawa. Leo tuanze na kusema kwamba mwenye kutaka kuwarehemu ndugu zake au sababu nyingine ya kujibiwa dua, lakini tuanze hii kwanza na kutaka kuwarehemu ndugu zako, mashehe walitangulia, na maalihi, na kuombea umma wa Kiislamu kheri. Isome sura hii mara 11, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10, alafu sema la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 10. Kisha hapo taja dua hii, Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati ahya minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Kisha unaweza ukataja majina ya marehemu zako inshallah basi Mwenyezi Mungu atawajalia kheri na atawapunguzia adhabu za kaburi inshallah. Akipenda basi anawezekana kwa sababu ya kuingia peponi au marehemu zetu ambao tutakuwa wataja. Kwa hiyo tujitahidi kukithirisha kusoma hii sura mara 11, kumsalia Mtume mara 10, kisha la ilaha illallah mara 10, tukatoa sadaka kwa ajili ya maumini wote, waumini wa Kiislamu, waumini wa kike na waumini wa kiume. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kheri. Lakini mwenye kuiandika sura hii mara tatu pamoja na surati Nas mara tatu, Faraki mara tatu, kisha akaiweka katika ndoo au katika maji glasi, kwenye maji lita 2, Akanywa mtu huyo, basi Mwenyezi Mungu atambatilishia shari na sihiri zote zilizokuwa ndani ya mwili wake. Mwenye kuandika sura hii vile vile mara 11, kisha katia kwenye maji akasomea sura hii mara 11 vile vile, akaweka na chumvi ya mawe pamoja na karafuu maiti. Inshallah akioga kwa nia ya kuondosha mikosi, nuksi, mabaraa, shari, Mwenyezi Mungu atamuondolea. Lakini mwenye kuwa na haja yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aswali sunnat haja. Sunnat haja utaswali, utasoma raka kwanza Fatiha na Ikhlasi tatu, raka ya pili utasoma suratul Fatiha na surati Kafirun tatu, kisha baada ya kutoa salamu utasema astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma salli ala Muhammadi, yani utamsalia Mtume, utasema la ilaha illallah mara 100, kisha sema Ikhlasi mara moja, alafu soma hii sura hii mara 1000. Lakini kila 100 weka nia yako, Mwenyezi Mungu nahitaji nirudishe mke wangu, Mwenyezi Mungu nahitaji nipate upendo, nipate mali, nipendwe kazini, nataka kazi, nataka biashara itoke, nafanya mambo mengine, kupana kutafuta mambo mengi ambayo inshallah wewe mwenyewe unakusudia. Kama una kesi, una maradhi, una matatizo, basi isome hii mara 1000 kwa kutumia utaratibu, Mwenyezi Mungu atakufungulia njia. Lakini vile vile sura hii unaweza ukaisoma kwa ajili ya kutakasili na mali, unaweza ukaisoma sura hii kwa ajili ya kutibu maradhi tofauti tofauti, maradhi ya degedege na maradhi mengine. Lakini mwenye kuandika sura hii Ikhlasi tatu, Fatiha tatu, Faraki tatu, Nas tatu, Ayatul Kursi tatu, kisha kuweka katika maji pamoja na arititi kidogo na chumvi ya mawe, vile vile unaweza ukatibu maradhi yote ya mwili pamoja na maradhi mengine sugu. Lakini kama unahitaji kutibu pressure, moyo, ini na maradhi mengine ambayo sugu, basi andika sura hii mara tatu, naandika na Ayatul Kursi tatu, naandika Fatiha tatu, naandika Ikhlas tatu, naandika na Nas tatu, kisha weka utaweka marashi wa maji ya waridi chupa mbili, basi utakuwa unakunywa kutwa mara tatu. Inshallah Mwenyezi Mungu Taala atakujalia shifa ya maradhi ya moyo, pressure na mambo mengine. Lakini mwenye kuiandika hii mara 8 kisha ukaisomea, basi itatibu maradhi yote ya degedege pamoja na maradhi mengine ya kutoto kuweweseka usiku na maradhi mengine ambayo yanawakumba sana watoto kama kwa njia ya upepo au shari yoyote. Vile vile mtoto analilia sana usiku akilala, mke afya yake dhaifu, mwandikie sura hii mara 8 kisha usomee mara 8. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia shifa ya kila aina ya maradhi. Hii katika namba pili, namba moja tutaishia hapo, lakini namba pili tutakuja kufundisha jinsi gani ya kuweza kuvuta asili za elimu, mali, jinsi gani na kujikinga na maradhi tofauti tofauti ya kichawi, pamoja na kuhitaji kinga ya nyumba, kuvuta mambo mengine ambayo ya kheri. Tutakuja kuelekezana katika namba 2. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, kushare na kulike na kucomment. Mimi wako Mwalimu Libuka ndani ya Nadwa Online TV, TV pendwa, TV yenye kheri, TV yenye kufundisha mambo mengi. Lakini vile vile usiwe mchache wa fadhila katika kuwafundisha wenzako mambo yao wanakufundisha, lakini na kuwasaidia watu katika kheri pamoja na usawa wa kila mtu inshallah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.